Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Pande za kushoto na kulia, pia katikati, kwa maana kwamba stopper na libero kati pale namba 4 na 5, lakini pia left back, right back zote hizo. Nana kulikuwa na changamoto sana Dani kwenye mechi na SC Vita na kwenye mechi ya Power Dynamo. Gol upande wa kulia wa Kapombe ulitengeneza goli. Nana upande wa Mohamed Hussein ulitengeneza goli.
Natengeneza goli.
Unaona shida hii?
Na ni mtu ni yule yule mmoja.
Ni yule yule mmoja. Naona? Lakini upande wa golikipa ukatengeneza goli. Naona? Unaona haya maeneo? Lakini pia upande wa beki za Simba zikatengeneza off target moja kali sana. Ilikuwa ni off target, yani ilikuwa ni kamba moja kubwa sana. Na ingekuwa kujifunga hivi. Naona, unaona shida hiyo? Kwa hiyo nazungumzia swala zima la utulivu. Twende kwenye benchi la Simba Sports Club. Kwenye benchi kuna Gadiel Michael kuna Duchu, sawa? Kameta Duchu. Kameta Duchu Dani, ukimwangalia toka akiwa Biashara United alikuwa ni mtu na nusu. Naona? Njoo kipindi yuko Geita Gold alikuwa ni mtu kweli, Kameta kweli. Naona? Nenda Mtibwa Sugar pale. Alikuwa ni Duchu kweli. Naona? Lakini bado hajapata nafasi mbele ya Simba Sports Club. Swali ni je, kwa nini? Naona? Upande wa nani huo? Upande wa kulia. Upande wa kushoto anamudu kucheza anamudu kucheza huyu bwana mdogo mwingine Mwenda. Naona?
Patrice.
Lakini bado hajapata hiyo nafasi. Ila katika uhalisia hata Mwenda na yeye sifa zake ni kucheza kulia. Changamoto hii. Yaani sifa zake ni kucheza kulia.
Kulia.
Naona? Hivi Mwanuke yuko pale?
Of course yupo.
Oh, yupo.
Yes, Stephen Mwanuke yupo.
Hajaonekana hata kwenye line up mechi zote hizi za Simba.
Yupo.
Naona? Sawa. Kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos kuna mechi moja Shemalon yuko na mali mguuni. Anataka kuinyanyua akagongesha kwenye kichwa cha mtu. Naona? Ngome ikarudi golini ile. Ilikuwa inaingia golini ile. Goalkeeper akaisaisha baadaye akaja kusaisha makosa yake. Unaona? Henock Inonga. Naona? Kuna nani pass moja akajikuta amepanda kaacha jamaa kufanya maki. Unaona? Shida hiyo. Eneo la ulinzi la Simba Sports Club. Si kwa ubaya, tunazungumza kiuhalisia. Yote kwa sababu eneo la ulinzi la Simba bado halijapata utulivu kabisa. Kwa mtu ambaye ameziangalia mechi za Simba, eneo lote hilo hajapata utulivu. Eneo ambalo lilipataga utulivu kwenye siku ambayo Simba alichezaga vizuri ni kwenye mechi ya Simba na Yanga. Hapo walicheza vizuri. Kwa kweli lazima niwapongeze kwa sababu walikuwa wametulia wote na kwa sababu labda ilikuwa ni dabi. Unaona? Lakini mechi zote hizi, angalia mechi anacheza anafunga magoli mawili ya haraka haraka na Mtibwa. Yaani unaona kabisa kwamba goli mbili.
Ndani ya dakika 3 umeshafunga goli 2.
Yaani unaona kabisa kwamba bado utulivu ni changamoto na utulivu unaanzia eneo la katikati ambapo kuna shida. Sasa tuende kwenye kulia na kushoto. Vipi waaminiwe hawa kina Gade, kina nani, kina Kameta Duchu pamoja na Patrick. Huenda labda itatulia maeneo hayo.
Ni wakati sahihi sasa kwenda kuamini hawa vijana, kwa sababu ukiangalia wakina Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe, of course kuja ukiangalia wamecheza mechi nyingi sana. Unajua mtu akitumika kwa muda mrefu, kunasema kwamba kuna wakati mwingine anaweza yani anaweza akakosa ubunifu zaidi.
Wametumika jamaa.
Sasa kwa mfano kama mtu huyu akina Shomari Kapombe, akina Hussein Zimbwe amebeba ligi mara 4 mfululizo, mara 4 mfululizo, halafu ameingia mara 4 mfululizo kwenye robo, kafu 3, halafu shirikisho 1.
Mara nne mfululizo na robo mara tatu.
Kwa hiyo maana yake yani inafikia sehemu mchezaji mwenyewe anasema kwamba sasa mimi kama timu naipa nini, kwamba kwa sababu yeye anaona kwamba tayari kuna kila sababu ambayo nimeipa klabu yake ya Simba, 4 ligi, 4 robo finali, 3 kafu, 1 shirikisho. Sasa mtu akitumika kwa muda mrefu sana, wakati mwingine hata ufanisi unakosekana.
Unapotea.
Sasa ni muda sasa sahihi wa kuanza kuamini hawa vijana wakina Duchu sambamba na Patrice Israel Mwenda, waamini waweze kuonyesha kile ambacho walichonacho. Kuna uwezekano kweli tukaweza kupata, kwa sababu naamini mpaka sasa hivi wakiwa kwenye benchi au kwenye mbao ndefu hizi, Kuna makosa ambao wanajifunza wao wenyewe kwamba mwenzangu huyu Shomari Kapombe amefanya kosa hili, huyu nani naye Zimbwe kufanya kosa hili, sasa mimi nikiingia nawezaje kuweza kuyafanyia masahihisho haya nani haya makosa ambayo ameweza kuyafanya Hussein Zimbwe sambamba na Shomari Kapombe. Inawezekana kweli hawa vijana kama kuweza kuaminiwa na benchi la ufundi wakaweza kuonyesha kitu tofauti tofauti na hawa ambao tayari wameshazoeleka, kwa sababu hawa kwanza wametumikia kwa muda mrefu, yani wameipa kila kitu klabu ya Simba hasa tu michuano ya kimataifa, kwa sababu lakini mpaka hapo, mpaka sasa tunapozungumzia Simba, watu ambao wameweza kuifanya Simba ionekane bora zaidi ni hawa akina Shomari Kapombe, akina Hussein Zimbwe, lakini pia na watu wengine akina Shimanura ambao hasa bado wapo wanaendelea kutumika katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ni muda sasa sahihi wa kwanza kuamini hawa vijana. Eza wakati mwingine hata kwenye mechi hizi ngumu ngumu unamwamini kama ambavyo walimwamini nani? Ali Salim.
Ali Salim,
yes, kuweza kukaa katika milingoti mitatu kwenye mechi tena ngumu. Hatua ya robo finali ilikuwa mechi ya Casablanca katika uwanja wa Taifa Mkapa, Dogo akabana 1-0.
Vizuri mno.
Lakini mtu ambaye alikuwa msaada hata kwenye mechi ya marudio kule katika uwanja wa Mohamed wa tano Wydad Casablanca, of course alikuwa ni yeye mwenyewe. Dogo huyo kaokoa michomo mingi sana, kaokoa nyingi sana, lakini hata kwenye penalty kafungwa.
Akacheza vizuri.
Lakini nje ya hapo tumeona kwenye mechi ya nani, kwenye mechi ya Yanga na Simba kwenye ngao ya jamii, ndio ambaye kawabeba kwenye matuta.